Nayapitia maumivu ya mapenzi, ila kuacha ndo siwezi. Mda mwingine nadiriki mpaka kuwa na kupenda ndo siachi. What is love? What is love? What is love? Wanagombana kisa mapenzi.
Ndio sasa, vipi unaendelea? Samahani, we nani? Sio kama umekosea mlango?
Hapana, mimi ni ambaye nafuatilia kesi ya ndugu aliyechomwa visu.
Sawa, we nani?
Mimi ni askari mpelelezi. Majina naitwa Kazi, na hayo ndio majina yangu.
Okay. Niliambiwa na dokta.
Niki, nadhani sasa unaweza kuongea vizuri. Unawafahamu waliokushambulia?
Hapana, sijui.
Na ni kwa nini wakushambulie?
Unajua mimi siku hiyo nilikuwa natembea.
Wewe, mbona hujibu ninachokuuliza? Wewe, mbona hujibu ninachokuuliza?
Na
Niki, umepatwa na nini? Nimekuuliza swali.
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani? Mpaka kupenda naogopa. Hivi mapenzi yaliletwa na nani? Yanatesa, yanaliza, unakazana wewe kumuita baby. Kumbe naye
Mimi naenda. Mimi naenda. Nitakaa kidogo sana. Ubaki salama mdogo wangu.
Muuaji mkubwa wewe. Umefurahi nilivyobaki single sasa. Na Cliff akifa sitokuhesabia kama kaka yangu.
Nisamehe sana ndugu yangu. Yaani sitaki kukupoteza. Na ndio maana nafanya hivi. Wala sina maana yoyote mbaya juu yako.
Huna nia mbaya. Umempiga Clever, umempiga Karim, na sasa hivi Niki tena, na umefika hatua mpaka ya kumchoma kisu. Alafu unasema huna mbaya juu yangu. Basi kama wewe huna nia mbaya, na mimi naongea hili nikiwa sina nia mbaya. Ukitoka humu ndani kwenda huko unakoenda, ikiwezekana upate ajali ufe kabisa, maana sitaki hata kukuona kwenye maisha yangu.
Usifike huko. Yaani usifike huko kabisa mdogo wangu Rebeka. Najua nimeenda mbali sana. Naomba unisamehe.
Nikusamehe? Toka chumbani kwangu. Ondoka, unanitia hasira. Toka, kwani usikii?
Ubaki salama.
Hata nisipobaki salama, hiyo sio issue kwako.
Ni kwa nini wakushambulie?
Unajua siku ile bwana, mimi nilikuwa mitaa ya kigeni. Sasa ile kupita pita, labda wenyewe walinishambulia kwa sababu nilikuwa mgeni, lakini mimi kweli siwafahamu. Na mwisho wa siku tu nikashangaa Hali kama hiyo nikawa nimepigwa. Kwa sielewi, yani sielewi ndio ilikuwa hivyo. Hizo kwa sababu nilikuwa mitaa wageni.
Aha. Sawa, nimekuelewa. Kuna kitu kinanitatiza. Ikiwa hao watu huwafahamu, ila wao wanakufahamu na hawajachukua kitu chako hata kimoja, ila nitakuja wakati mwingine. Nawachia namba ya simu, msisite kunipigia.
Dogo, dogo, kuna kitu unanificha.
Kitu gani dogo?
Haiwezekani watu sijui kutoka wapi no wapi sijui waje kukushambulia na wakujeruhi hivi.
Hapo uko sahihi unajua. Alafu unajua mtu aliyenifanyia hivi sio mtu baya. Dadake na Rebeka.
Nini?
Na ndio maana Rebeka alikuwa hataki kabisa nisogee mitaani kwao. Sasa hivi ndo nimeanza kumuelewa. Na kake mimi kumshtaki siwezi. Rebeka mwenyewe kumwacha ndo siwezi kabisa.
Dogo, hii nongwa. Hii nongwa. Ninavyokujua wewe huwa ushindwaji na jambo.
Unaanza upumbavu wako. Mimi nisaidie basi niamke maana hapa najua hapa tayari hapa kwanza kelele zako hapo.
Uamke uende wapi? Cha ufala. Unajua kabisa hatujamaliza kwanza huu mjadala. Tulia. Unajua kabisa hatujamaliza kwanza huu mjadala.
Jela gani dogo? Si kupanga au?
Okay, sikia. Leo au kesho daktari akikuruhusu hapa mjini tunaondoka. Naenda huko, ukishakuwa sawa ndo tutarudi.
Kwa mwanangu kile yake nani ambayo iko sawa. Na mimi hapa unajua nikiondoka kazi kwaje mwanangu?
Kama anavyokujuaga. Yaani ubishi ni wewe mwenyewe na ukubaliki kushindwa. Leo tumemaliza.
Fresh.
Ni hapa sijui ndo nimefanya nini sasa. Yaani mi mambo ya kuwaua wapi na wapi. Sasa mbona sielewi hapa, nikimbie tu niondoke. Yaani lakini mbona hata kisu sikushika. Sasa nakimbia naenda wapi? Sasa hapa cha kufanya ni kukausha tu yani hapa na mute hamna redio la deki. Sijui hata nifanyaje. Washikaji ni makundi makundi haya kuchanganya tu hapa. Sasa kwani hapa mimi naongea na nani? Yaani sijui ndo kichaa.
Kipenzi changu niambie jamani.
Nimekumisi kipenzi changu, natamani nikuone,
Nimekumisi sana. Hata hivyo jioni utaniona.
ila naona haitawezekana mpenzi.
Kwa nini siwezekani?
Nina msala, nimesababisha matatizo. Nikikaa hapa naona kabisa nitaozea jela. Naomba nisamehe kipenzi changu.
Kwani ndo unaondoka Cliff?
Ndiyo, ndo nipo kwenye gari, sitokaa sana. Ni vizuri usijue nilipo.
Usinifanyie hivyo.
Nakupenda sana.
Halo.
Halo.
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani? Mpaka kupenda naogopa. Hivi mapenzi yaliletwa na nani? Yanatesa, yanaliza, unakazana wewe kumuita baby, kumbe naye ana baby wake. Unakazana wewe kumuita honey, kumbe naye ana mai wake. Nayapitia maumivu ya mapenzi, ila kuacha ndo siwezi. Muda mwingine nadiriki mpaka kuwa na kupenda ndo siachi. What is love? What is love? What is love? Wanagombana kisa mapenzi.
Nini? Shida wapi? Unaona? Ai. Eh?
Taratibu, taratibu.
Ah, sawa sawa sawa. Sawa. Jitahidi simama. Simama. Jikaze mama. Mama ghafla. Unaweza kutembea?
Ah, mtoto wa kike Mazausi, nimekuletea kaka yako.
Pacha yako au kakaangu?
Jicho kichwa. Nipasha na hili jinga lijambazi unaliona kwanza nishafika. Hii.
Pole pole kaka, lakini nao punguza utembezi.
Bora hata wewe Mazausi ulivyomwelekeza, maana mimi nikimwelekezaga kidogo tu anataka anipige.
Sasa Saido mwanangu. Yako ipo mwanangu wewe. Wewe subiri.
Siku ipi? Kwa umemwelekeza mdogo wako kuwa tunaenda Matema?
Nini nyewe wawili?
Huyu mwambie ndo mwenye wazo, ni hata sihusiki mdogo wangu. Usiki, yani ndo akatoa wazo.
Kwa hiyo ndo unanisaliti kama hivi.
Ongea na bebe.
Bro, mko serious?
Ah, ipo hivi. Kwa hali iliyotokea kwa kaka yako na matatizo aliyomkuta, nikaona na kichwa cha kaka yako unavyokijua, twende Matema Beach akatulie, akikaa sawa tutarudi.
Sikupingi.
Nini?
Hapo nimegundua kitu, lakini cha msingi umzingatie sana, maana upasi wa kichwa sana.
Asante kwa kunielewa Mazausi, maana huyu dogo janja Mwambino unaijua akili yake ipoje.
Niki, mnategemea kuondoka lini?
Ongea na wasaliti.
Achana na huyu Mazausi, unajua akili zake zimeganda.
Sawa, si wengine wasaliti. Alafu mtakuwa Matema sehemu gani?
Ah, tutakuwa Matema Beach, lakini eneo sijaambiwa, maana pale kuna kakaangu anaishi maeneo yale. Kwa tukifika, natumaini takujuza tupo Matema sehemu gani.
Basi sawa, unipatie mawasiliano. Si unamuona Mwambino kanuna.
Ah, mawasiliano nitakupa kesho tunapoanza safari, basi nitakupa mawasiliano.
Baba, toka basi. Bwana anaongea ni dokta wewe, toka.
Au nije kukutekelenya hapa hapo, mtu anakujali.
Pasua. Alafu nakuogopa.
Ah, kina Mwambino mimi siwawezi. Mimi naenda kumalizia kuosha vyombo.
Mazausi huyu unacheka naye sana. Huyu hapa kama hapa unatakiwa unaifanya hivi bwana.
Wewe mwanangu.
Kidonda hicho. Tunaenda. Ah.